Kabisa.
Mimi najitambulisha kwanza kwa namba za kijeshi F5643, Sajenti Mashaka Magaji Masini. Hili lililotokea mimi nimeipokea kama askari, kwa sababu hii kazi ya kupambana na uhalifu haiwezi kuja kufanywa na wakubwa wetu, inakuja kufanywa na sisi tulio wadogo. Afande IGP aweze akabeba silaha kuja kupambana na mhalifu, wala mkuu wa nchi hawezi kubeba silaha kuja kupambana na wahalifu. Tunaowapambana na wahalifu ni sisi. Kwa hiyo mimi naomba tu kwa ujumla kwamba askari wote tujitoe kwa moyo mmoja, kama alivyoongea hapo afande wangu wa kanda maalum, tuendeleze kupambana na wahalifu kwa muda wote, maana mhalifu halali, mhalifu anategemea akili yetu sisi askari ikoje. Kwa hiyo askari sisi tuendelee kupambana na zaidi na zaidi, na wala tusiogope kwamba hili limetutokea. Hapana, tusirudi nyuma, tuendelee kupambana na uhalifu kama kawaida.
Hebu kwa
Labda nikuulize kitu. Hebu nipe, kwa sababu kwenye zile video ambazo tumeziona, tumeona kuna sehemu ulimove mpaka kwenye lile geti pale la ubalozi wa Ufaransa. Then wakati unawaita wenzako ndio yule jamaa alichoropoka akakupiga risasi.
Sawa kabisa.
Hebu nieleze kitu, nini siri ya ujasiri wa namna ile? Ukizingatia yule jamaa wewe una bastola yana.
Ujasiri wangu mimi baada ya trafiki mmoja kuniambia kwamba wenzangu wameshauawa watatu, na mimi nimeapa kuilinda nchi yangu na kuitetea kwa kadri ya uwezo wangu mimi. Kwa hiyo ujasiri wa hali ya juu ulinijia, nikasema kama wale wamekufa ni watu kama mimi, ngoja nijitoe kwa ajili ya kutetea silaha za jeshi langu na kutetea uhai wa watu wengine, hata kama ni nyinyi hapo, pengine hizo silaha zingewazuru hata nyinyi. Maana silaha moja inaweza ikaua zaidi ya watu hata 1000. Inawezekana na jinsi yeye mhalifu atakavyoitumia. Basi
La pili, tuliona kama ukataka kurudi upande wa pili ulikotoka, lakini ukashindwa, ukarudi tena pale pembeni ya geti lile ukakaa chini. Ni nini hasa?
pale nilishapigwa risasi, kwa hiyo kuwa na nguvu ya kwenda kule tena.
angalia kamera.
Sasa hii inatoa funzo gani kwa wengine?
Angalia kamera.
Funzo ni kwamba tuwe majasiri askari, tusiogope. Hata kama unaona mwenzio ameuawa hapo, wewe songa mbele, ndo kazi ulio hapa kuifanya, na silaha ndo kalamu yetu sisi. We hii nani ndo kalamu yako. Kwa hiyo sisi ile silaha ndo kalamu yetu, tumeapa kuitetea nchi kwa udi na uvumba.
Kwa ujumla hali ni shwari, hali ya usalama imetengemaa katika kanda maalum ya Dar es Salaam, na leo ilikuwa ni miongoni mwa siku muhimu sana kwenye kanda maalum ya Dar es Salaam. Utakumbuka tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka huu pale kwenye mtaa wa Kenyatta yalitokea matatizo makubwa, matatizo ya kupoteza maisha ya Watanzania ambao walikuwa ni askari polisi. Unajua, moja ya haki ya kikatiba katika nchi hii ya mwananchi wa nchi hii ni kuishi, lakini wale watu walipotezewa haki yao ya kuishi bila sababu yoyote na moja ya mhalifu. Kwa hiyo ilifanyika kazi kubwa ya ziada pale, na kusema kweli, miongoni mwa askari waliofika eneo lile, kama unakumbuka, walifika askari wengi sana, wote walifanya kazi nzuri, lakini wapo watu waliofanya kazi kubwa ya ziada zaidi ya wengine.
Tunaona askari 11 leo wametunukiwa vyeti na fedha taslim. Pengine kuna waliopoteza maisha katika tukio hilo. Jeshi la polisi tamko lao ni lipi?
Ni dhahiri askari walipoteza maisha, na umeona wamepoteza maisha kwa ajili ya Watanzania, hasa wa Dar es Salaam. Mtu amekubali kufa kwa ajili ya mtu mwingine ambaye sio dada yake wala sio mama yake wala sio shangazi yake wala sio babu yake. Huu ndio uzalendo. Kazi ya jeshi la polisi na askari wake ni kubwa, tofauti na watu wanavyofikiri. Risasi zinalia, askari anakwenda kwenye risasi. Kwa hiyo wale wanaosomea masuala ya psychiatric, unaweza ukasema labda hawa watu ni wetu, hawana akili. Hakuna mtu mwenye akili nzuri anaweza akajipeleka kwenye risasi, lakini askari polisi walikuwa tayari kufa kwa ajili ya wananchi ili yule mhalifu asiweze kutoka eneo lile. Kwa hiyo ni kazi kubwa, na afande jenerali wa polisi, Inspekta Jenerali wa polisi Afande Simon Nyakoro Sirro amewatambua kimaandishi kwa kuwapa hati ya ujasiri pamoja na zawadi askari wale 11 ambaye walituwakilisha wengine wote tuliofika eneo lile.
Tunaona jeshi la polisi limeendeleza kutoa matamko namna ya fedha zitatolewa pindi matukio ya kihalifu yatakapovumbuliwa katika maeneo mbalimbali. Wito wako kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam namna kuhakikisha tamko hilo linaendelea kuwekewa mkazo?
Mtizamo wa kisayansi wa kushughulika na matendo ya kihalifu ni kuzuia matendo ya kihalifu. Sisi tunataka tuzuie matendo ya kihalifu. Hatufurahi matukio yatokee ndio twende kwenye upelelezi. Tunataka tuwajue wahalifu, tuwazuie kabla hawajatenda vitendo vya kihalifu. Ndio maana tunahimiza kutoa taarifa za kihalifu ili sisi tuwakamate kabla hawajatenda vitendo vya kihalifu. Na huo ndio mtizamo wa management ya kijeshi ya kanda maalum ya Dar es Salaam kama unavyoona hapa. Huo ndio mtizamo tumekubaliana, tuzuie vitendo vya kihalifu, sio kwenda kuvipeleleza baada ya matukio kutokea.
Wito wako kwa askari polisi katika maeneo mbalimbali?
Waendelee kuzingatia sheria, kanuni na utaratibu wa jeshi la polisi, maadili ya jeshi la polisi, kujiepusha na vitendo ambavyo vinakiuka maadili ya utendaji wa jeshi la polisi, ili tuendelee kujenga imani kwa wananchi na kazi yetu iwe rahisi.
Asante sana.
Asante sana.
Naam, mwenzangu Juma Kapalatu ikiwa pembezoni
Umilikaji wa silaha kinyume na sheria na kiasi hicho mpaka mnaamua kuja na zawadi hiyo ambayo mnaitoa.
Hii sio ya wakati huu. Wale ambao wamefuatilia karibu, huu ndio mwenendo wetu. Sio kwamba tamko hili tumeanza leo. Leo tulikuwa tunakumbusha tu kwamba zawadi bado ziko pale pale na wahalifu tunaamini wako miongoni mwa jamii. Kwa hiyo watu waendelee kutupa taarifa. Haimaanishi kwamba sasa ndio wimbi limekuwa kubwa, lakini nimekwambia lengo letu sisi ni kuzuia. Hatuwezi tukasubiri matukio yatokee ndio tutangaze hizi zawadi. Kwa mtizamo tulionao wa sayansi ya kuzuia vitendo vya kihalifu, tunataka kuzuia zaidi kuliko kwenda kupambana baada ya matukio.
Kanda ya Dar es Salaam mlikuwa mnaendesha zoezi la kuhakiki silaha, pengine zoezi hili limefikia wapi ili kuweza kuwabaini watu ambao wanamiliki silaha?
Linaendelea vizuri na takwimu tutakapofika mwisho tutatoa taarifa nini tumekibaini.
Shukrani sana.
Askari hawa miongoni mwao walikuwa ni askari 11 ambao kwa mamlaka ya kisheria za uendeshaji wa jeshi la polisi Tanzania, Afande Inspekta Jenerali wa Polisi amewapa zawadi za vyeti vya ujasiri, lakini pia na zawadi ya pesa kwa kadri alivyoona inafaa. Ndugu zangu wananchi, tukumbuke kazi ya askari polisi ni miongoni mwa kazi ngumu, tofauti na watu wanavyozitazama. Ukiangalia katiba, jukumu alilopewa askari polisi ni kubwa la kupita kiasi, la kuwalinda wananchi pamoja na mali zao, kuwalinda wananchi wakiwa ndani au nje ya nyumba zao, ndani au nje ya ofisi zao, mahali popote walindwe, lakini pia na mali zao. Jukumu hili tafsiri yake ni nini? Askari polisi anakula kiapo, wakati mwingine kutokea yale yaliyotokea. Askari polisi mmeshuhudia wakipoteza maisha, si hali ya kawaida. Ukielewa pointi A, watu wanapiga risasi, pamoja na jukumu lako ukaamua kufa kwa ajili ya watu wengine, si kazi ya kubeza, si kazi ya kuitafsiri kirahisi rahisi kama baadhi ya watu wanavyofanya. Moja ya haki ya msingi za kikatiba ni kila mtu kuishi, lakini askari polisi yuko tayari kufa kwa ajili watu wengine waishi. Askari polisi walipambana kuhakikisha kwamba madhara makubwa zaidi ya yale yaliyotokea hayatokei.
Nani ambaye hafahamu kama yule mhalifu angeondoka na zile silaha zilizokuwa na magazini mbili, risasi 60 na risasi zingine alizokuwa nazo, nini kingefanyika? Mimi binafsi, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, nawapongeza askari wa polisi walioshiriki wote wa vitengo vyote kwa kazi kubwa ya weledi walioifanya, kwa sababu kama ingekuwa ni kazi ya ovyo ovyo kama watu wanavyobeza, au zingekuwa kazi ambazo hazina weledi, watu zaidi ya kile kiwango mlichokiona wangekufa. Wangekufa raia wengi pale kama risasi zingepigwa ovyo ovyo na askari ambao walikwenda kupambana pale. Na jinsi mlivyoona tabia ya wananchi wakisikia matukio wanavyojirundika, walivyokuwepo na magari mbalimbali, ni dhahiri kungekuwa na vifo vya wananchi wasio na hatia, tofauti na hali tulivyoiona. Kwa hiyo nawapongeza sana askari hawa, baada ya afande Inspekta Jenerali wa Polisi Afande Simon Nyakoro Sirro kufanya kile alichokifanya. Niendelee kuwatia moyo wale askari wetu majasiri ambao wameumia wakati wa utekelezaji wa majukumu yetu, kama mmevyowaona pale baadhi yao. Lakini niendelee kuzitia moyo familia za askari waliopoteza maisha kwa niaba ya kulinda watu wengine. Hizo ndiyo kazi za askari. Natoa maelekezo ya kikazi. Vita dhidi ya wahalifu. Narudia, vita dhidi ya wahalifu kanda maalum ya Dar es Salaam inaendelea.